Maoni yangu kuhusu hili, kuna tatizo la kimsingi tunalopaswa kuanza nalo. Kumekuwa na maoni, kumekuwa na mapendekezo ya muda mrefu kuhusu umuhimu wa katiba mpya kwenye nchi yetu. Tunahitaji katiba kwenye nchi yetu. Sheria zote hizi au miswada hii inashindwa kujibu na kukidhi mahitaji ya Tanzania ya sasa kwa sababu hakuna sheria itatungwa ikapingana na katiba iliyopo. Katiba iliyopo inamtambua rais wa nchi kama ni Mungu mtu wa kwenye nchi, na ndio maana katiba hii inatambua kwamba rais hawezi kushtakiwa kwa kosa lolote la jinai. Katiba hii inatambua kwamba matokeo ya huyo rais ambaye hawezi kushtakiwa hayawezi kupingwa popote. Fikiria hao wanaotangaza hayo matokeo ni wateule wa huyo rais ambaye akitangazwa kama ni sawa ama sio sawa inakuwa imeisha. Hauoni mazingira yoyote. Kwa hiyo msingi wa matatizo yote haya ni katiba mpya. Tukifanikiwa kupata katiba ya nchi itakayoweza kuzingatia maoni haya ya Watanzania ambayo ni maoni kwa ajili ya kulitakia mema taifa letu, ndipo tutakapopata angalau sehemu ya kutokea. Ninafahamu ni kweli kwa muda tuliofikia sasa, kwa kalenda ya matukio tulionayo mbeleni kwa sasa, matukio kama uchaguzi wa serikali za mitaa na matukio uchaguzi mkuu wa 2025, inawezekana ikawa sio rahisi kabisa kupata katiba mpya kwa wakati huo, lakini tuna uwezo wa kufanya minimum reform, tukafanya mabadiliko madogo ya katiba yatakayowezesha kuwe na uchaguzi ulio huru na haki, uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi mkuu. Mabadiliko hayo madogo kwenye katiba yaguswe maeneo mahususi ambayo yatatusaidia kuweze kutengeneza Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliyo huru na haki, lakini tuweze kuipa mamlaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pamoja na mambo mengine yote yakaweza kuzingatiwa ili tuweze kuwa na hiyo tume ya nini kifanyike? Nini kifanyike? Wakati tunashauri na tunatoa maoni haya kwamba wabunge wa bunge hili tulilonalo la sasa, kazi wanayopaswa waifanye katika hatua ya sasa ni kuishauri serikali kwamba miswada hii mitatu kama ilivyo warudishiwe serikali wakaiandike upya. Serikali ikirudishiwa miswada hii kwenda kuiandika upya, mambo ya msingi ya kuzingatia, na hawana kazi kubwa ya kufanya kwa sababu wana marejeo ya kutosha. Tuna nyaraka kibao ambazo zimekusanya maoni ya Watanzania na maoni ya wataalamu mbalimbali juu ya nini kinapaswa kufanyika. Serikali ijipe wajibu wa kwenda kuzingatia maoni na kujibu kero au matatizo ya kisheria ya hizi tulizonazo za sasa, ili sheria inayokuja angalau iweze kujibu au kutatua changamoto hizo. Miswada hii bunge irudishe kwa serikali, ikatae kuipitisha, watengeneze rekodi kwa mara ya kwanza, pengine kwa mara ya kwanza, na tunashawishika kuwaazima imani. Tunajua sio rahisi kwa mfumo wetu wa nchi yetu, tunafahamu, lakini angalau mara hii tunawashawishika tuwaazime imani kwamba watatumia akili, na wasipotumia akili wa bunge, basi watumie maoni ya Watanzania, watumie maoni haya ambayo yameendelea kutolewa kwa namna tofauti tofauti, kwamba changamoto zote ambazo zipo kwa mujibu wa sheria sasa hazijajibiwa kwa mswada huu, kwa hivyo mswada urudishwe ukaandikwa upya. Wakati hatua hiyo inatekelezwa, nini ambacho yangekuwa ni mapendekezo? Moja, upelekwe mswada bungeni, mswada wa mabadiliko ya katiba ya mwaka 1977. Mswada ukipelekwa bungeni utaruhusu kuanza kufanya hayo mabadiliko niliyoyasema, mabadiliko madogo yatakayowezesha kuelekea kwenye uchaguzi ulio huru na haki na pamoja na mambo mengine. Jambo la pili ambalo nafikiri ni muhimu, upelekwe mswada bungeni wa kutengeneza sheria itakayosimamia hayo mabadiliko ya katiba. Kwa nini? Kwa sababu kwa vyovyote vile shida tulionayo sio sheria tu hizi tulizonazo. Shida tulionayo ni pamoja na katiba Ambayo inarasimisha matatizo tulionayo ya kisheria. Katiba hii ikitengenezwa, ikatengenezwa ikazingatia maoni ya Watanzania tangu kipindi cha Jaji Nyalali mpaka maoni haya yanayoitwa maoni ya kikosi kazi yakazingatiwa kwenye katiba tunayoipendekeza au katiba hii tunayolalamika kwamba ifanyiwe mabadiliko yakizingatiwa, sheria hizi zitatengenezwa bila shida yoyote. Matokeo ya urais hatutakuwa tuna ulazima wa kuamini kwamba yamesimamiwa au kura zimehesabiwa na malaika, kwa hiyo hakuna makosa yoyote, kwamba kwa sababu kwa sheria hii tunaamini inarasimisha matatizo yoyote yanayoweza kutokea, na kwa sababu yanarasimishwa na anayerasimisha ni huyo mshindani ambaye anajua vyombo vyote amevitengeneza yeye, na ndio maana haoni kama ni shida au ni tatizo kuwa na hiyo shida. Kwa hiyo mimi ninafikiri tuanze kufikiria, au jambo moja muhimu, tuanze kufikiria kuhusu mabadiliko ya katiba. Tukifanikiwa kupeleka mswada wa mabadiliko ya katiba ya mwaka 1977 itakayoturahisishia na kutupeleka kwenye mabadiliko ya sheria itakayotusaidia matukio ya karibu yaweze kupata mwafaka wa kikatiba, yaweze kupata mwafaka wa kisheria, ili taifa hili liweze kustawi katika demokrasia, na si tu katika demokrasia, katika maendeleo, kwa sababu taifa linaongozwa na viongozi. Viongozi wanaoongoza taifa hili wanapatikana katika mifumo ya kiuchaguzi. Kama viongozi wanaopatikana kwenye mifumo ya kiuchaguzi hawakupatikana kwa njia iliyo sahihi, kwa hivyo sio rahisi taifa likaweza kuprogress, likaweza kupiga hatua kimaendeleo, kwa sababu hao viongozi si tu hawana baraka, lakini hawana uhalali kutoka kwa wananchi. Kwa hivyo inakuwa ni kazi ngumu kwenda kutengeneza au kuwa na mawazo chanya au kuzingatia maoni ya wananchi kuhusu maendeleo. Taifa hili, viongozi walioko madarakani, na si tu taifa hili, wana wajibu na ni muhimu wakajua kwamba wamebeba kesho ya taifa hili. Nikisema wamebeba kesho ya taifa hili, ninajua nieleweke kwamba taifa hili la leo tuna watoto ambao kesho watakuwa ndio watu wazima, wanahitaji wajengewe kesho yao vizuri. Hawatajengewa kesho yao vizuri kama hatuna mifumo mizuri ya kuwapata hao viongozi. Unapokuwa na waziri wa elimu, elimu ndio inayojenga kesho ya watoto wetu. Mifumo na utaratibu wa utoaji wa elimu kwa watoto wetu ukoje? Kwenye nchi yetu kuna matabaka ya watoto wenye nacho na watoto wasio nacho. Watoto wa maskini wanapata elimu duni, watoto wa matajiri wanapata elimu nzuri. Tunataka taifa ambalo hakuna utengano, hakuna matabaka kwenye elimu. Tunataka tuwe tuna huduma bora za afya, huduma ambazo kila mtu ana uwezo wa kuzimudu, angalau aweze kuwa na kumudu huduma za msingi. Haitawezekana kama hatuna taifa lenye viongozi ambao wamepatikana kwenye mifumo sahihi, wamepatikana kwa utaratibu ulio sahihi na utaratibu wa haki na usawa, viongozi ambao watajiona wana wajibu wa kuwajibika kwa wananchi pamoja na taifa lao. Kwa kusema hayo, nimeona nisisitize, lakini niweke mkazo kwamba taifa hili halitaweza kuendelea kama tutakumbatia mifumo mibovu hii bila kuona. Lakini wito wangu ni nini? Tunajua taifa limekuwa na viongozi ambao ni waoga wa kufanya mabadiliko na hasa mabadiliko chanya. Tunajiuliza, ni waoga kwa sababu ni walafi wa madaraka au ni waoga kwa sababu ni wanyonyaji? Kwa nini kumekuwa na kigugumizi sana kuhusu kufanya mabadiliko ambayo imekuwa ni hitaji la jamii ya Watanzania kwa kipindi kirefu? Mwalimu Nyerere aliwahi kusema mahali fulani kwamba wanaoogopa mabadiliko ni wanyonyaji. Na mimi nataka niwaulize serikali, mnaogopa mabadiliko kwa sababu ni wanyonyaji? Mnaogopa mabadiliko kwa sababu mnadhulumu watu? Mnaogopa mabadiliko kwa sababu kwa nini mnaogopa mabadiliko? Wabunge ambao mna wajibu sasa katika miswada hii wa kwenda kuonyesha mapungufu haya, na kwa kuonyesha mapungufu haya muiambie serikali kwamba mna kazi na wajibu wa kuandika upya, na wakati mnaandika upya mzingatie. Kama hamkufanya au hamtafanya hivyo, na nyie mnataka mtuambie kwamba ni nini kinachofanya muwe waoga wa kufanya mabadiliko kwenye taifa. Na kwa kusema hayo, mimi niwashukuruni sana Na niwatakieni heri ya mwaka mpya 2020. Mtu amekidhi, basi hizo kanuni au taratibu za kiofisi kama kuweka picha, sijui kurejesha, sijui fomu, sijui kufanyaje, nafikiri hayo ni matatizo yanayorekebishika. Lakini matatizo ya kikatiba tunaweza tukakubaliana kwamba hayarekebishiki. Tulidhani sheria ingekuja kujibu, lakini kuna changamoto nyingine ambayo nimeisoma kwenye miswada hii, inahusu masuala ya pingamizi kwa wagombea. Mgombea au pamoja na kwamba mwananchi wa kawaida mpiga kura hajapewa hiyo haki, pamoja na kwamba ni haki yake kuweka pingamizi, lakini kuna mgombea anaweza akaweka pingamizi dhidi ya mgombea, kuna mwanasheria mkuu sijui anaweza kuweka, kuna msajili wa vyama vya siasa anaweza kuweka pingamizi. Maajabu kwenye sheria hii au kwenye mswada huu unaopendekezwa umeendelea kuliacha tatizo kubwa na tatizo la hovyo kabisa kuhusu rufaa ya pingamizi. Sheria hii au mswada huu ikatokea umepitishwa kuwa ni sheria, maana yake ni kwamba tume ya uchaguzi, mswada umesema maamuzi ya tume kuhusu rufaa ya uchaguzi yatakuwa ndio maamuzi ya mwisho. Yaani tume ndio itakayotenda haki ya mwisho. Yaani wamesahau, tuna serikali labda pengine ni bahati mbaya, tusijilazimishe kuamini kwamba ni makusudi kama ambavyo tumezoea na mara zote wamekuwa wakifanya kwa makusudi, tujilazimishe kuamini ilikuwa ni bahati mbaya. Wamesahau kwamba katiba yetu hii tulionayo ya sasa kifungu cha 107 kinaeleza kwamba mahakama ndicho kitakuwa chombo cha mwisho kutoa haki. Kwenye hili wameona Tume ya Taifa ya Uchaguzi itakuwa ndio chombo cha mwisho cha kutoa haki, jambo ambalo sio sawasawa. Tunataka kuona taifa ambalo lina stawi demokrasia, tunataka kuona taifa ambalo linatenda kwa haki na usawa. Miswada hii haijatatua changamoto yeyote ya kidemokrasia. Zaidi zaidi ni kuleta mauti ya demokrasia, jambo ambalo tunajirudisha nyuma miaka zaidi ya 25 au miaka zaidi ya 30 nyuma, kitu ambacho sio sawasawa. Taifa tulipofikia, lazima tukubali mahitaji ya nyakati, ni lazima tukubali kama tunataka kwenda kama ambavyo tunakusudia kwenda kama taifa lipate kuendelea, ni muhimu tukafanya demokrasia ya kweli, usawa na haki kwa wote. Kwa hiyo hilo mimi nafikiri nilikuwa nikazie, nilikuwa niweke msisitizo wangu kwenye maeneo hayo.